ZECO ipo kung'arisha maisha yako.
Wakizungumzia kero ya kuzima kwa umeme mara kwa mara katika shehia hiyo, baadhi ya wananchi hao wamesema tatizo hilo limekuwa likiwapa usumbufu mkubwa kutokana na kuharibikiwa kwa vifaa vyao. Wameeleza kuwa ili kuondokana na tatizo hilo ni vyema kwa shirika hilo kuhakikisha wanalitatua ili wananchi waweze kupata huduma hiyo bila usumbufu.
Tutalipokea kwa furaha kwa sababu itakuwa tumeondokana na adha hiyo, kwa kuwa tuna kazi zetu zingine, si wengine kazi zetu haziendi bila umeme. Lazima tupate umeme ndipo tupate riziki zetu.
Tuna yani kila kwa siku, mfano asubuhi ikishaanza inabidi tuanze kuzima mafriji, tuzime kila kitu cha umeme ndani mpaka jioni au usiku. Usiku pia mtu umekaa basi upate lile nini, mchana wote tutavumilia hilo joto. Usiku pia kero ya usiku pia tulale giza. Kwa siku unaweza kazima hivyo hivyo mara 4 mara 5.
Kwa sababu hatuwezi kufanya biashara zetu, kama juisi zinaharibika, kitoweo ukiweka ukisema angalau ninunue kitoweo changu cha siku 2 siku 3, kina ukija kishaoza kwenye freezer, umeme unazimwa kutwa zaidi, manake zaidi ya mara 10 20 unazimwa, yani kila baada ya nusu saa.
Lakini pia tunashukuru pale ambapo huwa tunatoa taarifa kwa wahusika, walau tunaona kuna ufanyikaji wa kazi wa taarifa hizo. Cha kuliomba shirika la umeme la Zanzibar ni kuhakikisha kwamba inaendelea kufanya jitihada zake ambazo inazifanya katika kuwasaidia wananchi ili kuweza kuondokana na hii adha ya kukatika kwa umeme, lakini pia kuna muda kunakuwa ni umeme mdogo.
Akikiri kupokea kwa malalamiko hayo kutoka kwa wananchi, sheha wa shehia hiyo Fauzia Umar ameeleza kuwa licha ya wananchi kuharibikiwa na vifaa vyao kutokana na hitilafu hizo, ni vyema kuwa wastahamilivu.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba wametuitikia na wamekuja kwa nguvu zote kukatakata miti ile na kuweza kuweka laini mpya ya umeme ili umeme kuondokana na shida ya wananchi ya kukatika umeme mara kwa mara. Kwa hiyo na sisi tunapongeza sana kwa kusikia kilio chetu na kutuondoshea kadhia hii.
Akijibu malalamiko hayo, afisa uhusiano wa ZECO Hamis Ame Mnubi ameeleza kuwa kwa sasa matumizi ya umeme yamekuwa makubwa zaidi, hivyo shirika linaendelea kufanya jitihada katika kuhakikisha inaondosha usumbufu huo kwa wananchi.
Na kwa sasa tukiri kwamba tayari kwamba matumizi yamekuwa ni makubwa kuliko ni kile ambacho sasa hivi tuko nacho katika mkono wetu. Kwa hivyo ili kuweza kuwasaidia wananchi kupata umeme ambao uko vizuri, inatulazimu kwa sasa hivi kuweza kuzijenga hizi leni ndogo ndogo ambazo tu zitapelekea kwamba baadhi ya wateja kuwatoa katika ile leni kubwa na kuwaingiza katika ile leni ambazo tunazijenga sasa hivi. Kwa hivyo kwa utaratibu wetu kwa sasa hivi tukienda katika mwenendo kama huu kwa maeneo mbalimbali ambayo sasa hivi muda mrefu yanalalamikiwa, itaweza kutusaidia katika kuweza kukomboa hili swala zima la wananchi kulalamika umeme mdogo mdogo.
Aidha, Mnubi wamewashauri wananchi kuwa na matumizi sahihi ya umeme ili kuweza kukidhi mahitaji ya umeme kwa wananchi wengine. Nasma Hamisi, ZCTV Habari.
ZECO ipo kung'arisha maisha yako.